Na hii ni kuvunja kanuni za uongozi.
Ndio.
Kwa sababu kama kwa mfano ukija ukiangalia hata hii kusema kwamba watu wanashupalia sana vita au mgogoro ambao upo baina ya Russia na Ukraine, unaona eh? Lakini hawajui kwamba kuna mataifa mengine ambayo hadi sasa hivi, kwa mfano unapozungumzia Palestina, sawa, Palestina, kuna dhuluma nyingi zinatokea, vita vikubwa vinaendelea pale, unaona watu wanaacha makazi yao, kuna wengine tayari wamepoteza ndugu zao wengi kabisa, sawa.
Ndio.
Lakini pia mambo mengi, shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii haziendelei kutokana na mtokotesho au kutokoteka kwa vita katika maeneo yale. Kwa hiyo ukiangalia huku angalia na huku pia, hata Umoja wa Mataifa pia unaona, pamoja na yote, mara nyingi naona anashupalia katika upande huu, kwa maana wanashikilia jambo moja, lakini kama haki ni kutuliza amani kwa wote, basi wito utulize amani kwa wote, kwa maana kama ni vita Ukraine na Urusi visitopike, kwa maana visiendelee, hata na upande huu pia kadhalika. Naam.